باب نهي المرأة أن تحلق رأسها في حج أو غيره. Lango unaokataza kumkataza mwanamke an tahliqa ra'saha, kunyoa upara nywele zake, fi haji, katika hija, au ghairihi, au sehemu nyingine sio kwa haji. Maana hija, ndani ya hija na nje ya hija, mwanamke haruhusiwi kunyoa kipara. Wanaonyoa vipara wanawake mara nyingi ni wale wanaopungwa kwenye mashetani. Mwanamke amepungwa, shetani wake atakatoe jina, amenyolewa upara kabisa, mchoro choro uso wake na vitu kama hivyo, mambo ya kishaitani zaidi. Mashaitani wanawaamuru hawa kuyafanya yale yale ambayo hayataki Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi yake 37, hadithi ya Ibn Abbas, anasema wafaqahu Allah. An Ibn Abbas, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas habrul umma radiyallahu ta'ala anhuma, qala, anasema Ibn Abbas, qala Rasulullah, anasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, laisa ala an-nisa'i al-halqu, hawana ruhusa wanawake kunyoa kipara. Ruhusa hiyo haipo, hawana ruhusa hiyo wanawake kunyoa kipara. Imma inda tahallul min al-ihram, wakati wa kutahallal kutokamana na ibada ya haji au ibada ya umra, watu wakaenda sehemu ya kupunguza nywele au kunyoa vipara, na mwanamke eti naye akaenda kunyoa kipara. Hawana ruhusa wanawake kunyoa kipara. Inma ala nisai taksiru, hakika si vinginevyo lililopo juu ya wanawake kwamba wanaruhusiwa kupunguza nywele zao, sio kunyoa vipara. Alhalqu, kunyoa para, wataksiru, na kupunguza nywele ni katika mambo ya wajibu kwenye umra, min wajibati al-umra, ima kunyoa au kupunguza ni katika wajibati za umra. Ama katika umra au haji, mwanamke huyu anapunguza vipi hizo nywele zake? Wanasema ahlul ilm, kama ana misuko ya nywele zake au minyoosho, anakata nchani, anakata nchani kwa makadirio ya urefu wa anmula. Anmula yani kidole chako chochote, mpasuko wake wa kwanza kutoka juu, usawa huo, hiyo ndio kaid anmula, ima an au unmula, yote sawa, anmula au unmula. Maungio hayo ya kidole chako, mpasuko wa kwanza wa kidole chako kutoka juu, kwa hiyo kuanzia juu mpaka mpasukoni hapo. Al-Alama Al-Uthaymeen anasema takriban sentimita 2 akata nywele zake urefu huo. Maana minyoosho, kila mnyoosho mmoja au kate hivyo. Kama hana mnyoosho, amezikusanya nywele zako pamoja, azikate pia kwa makadirio hayo kwa pamoja. Anasema Al-Allama Ibn Baz, la yajuzu halqu ar-ra's lilmar'a, haifai kunyoa kipara mwanamke, bali yajibu an tubqi ar-ra'sa li'annahu jamalun laha, bali inatakikana aache nywele zake kwa sababu nywele zake mwanamke ni pambo lake, ndio uzuri wake, wazinatul laha, ndio pambo lake, wa farqun bainaha wa baina ar-rijal, ndio tofauti iliyoko baina yake na wanaume. Falaisa laha halquhu, hana ruksa ya kuzinyoa nywele zake, hata fil hajj, mpaka katika ibada ya hija. Inma hiya tuqassir fil hajj wa fil umra, atapunguza nywele zake kwenye haji na umra, lakini kunyoa kipara mwanamke hapana. Akaulizwa ikiwa mwanamke ana maradhi labda kwenye nywele zake, kwenye kichwa chake maradhi, Akasema illa idha kana illatu marad, isipokuwa akiwa ana illa ya maradhi. Raa al-atibba, wakaonelea madaktari, ayuzala, ziondoshwe hizo nywele, lilmaradhi, kwa maradhi aliyokuwa nayo. Hadha shay'un akhar, hili ni jambo jingine lina hukumu yake. Kinyume chake hawana ruhusa wao kunyoa nywele zao tasahulan, kwa kusembea tu, kwamba kaamua tu tasahulan, au taklida alkafara, au kwa lengo la kuwaiga makafiri katika aina fulani ya kunyoa. Wanafunzi wa al-Imam Ahmad ibn Hanbal anaitwa Al-Athram, anasema sami'tu Aba Abdullah, nilimsikia Abu Abdullah yani Ahmad bin Hanbal, yusalu 'anil mar'a, akiulizwa kuhusiana na mwanamke, ta'jizu an sha'riha, anashindwa na nywele zake, wa an mualajatihi, na kuzihudumia. Ataakhudhu ala hadithi Maimuna, je, anaruhusiwa kupunguza nywele zake kwa ushahidi wa hadithi ya mama yetu Maimuna kwamba alikuwa akipunguza baadhi ya nywele zake? Qala, akasema li ayi shay'in ta'khudhuhu. Imam Ahmad akawa anauliza azikate kwa kitu gani? Qila la, akaambiwa la taqdiru ala ad-duhn wama yuslihuhu, hana uwezo wa kununua mafuta wala hana uwezo wa kuzishughulikia. Wataqa'u fihi ad-dawab, zinamletea wadudu, chawa na wengineo. Qala in kana li darura fa arju an la yakuna bihi ba's. Haya ndio maneno ya Imam Ahmad bin Hanbal. Ikiwa ni kwa dharura kama hiyo, sio ni kwamba kuna ubaya. Kwa maana ikiwa hakuna dharura, mwanamke asikate nywele zake. Na Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullah katika Fatawa Nurun ala Darbi jildi wa 11 ukurasa 26 anasema yajuzu lilmar'ati an taqussa sha'ra ra'siha, yafaa kwa mwanamke kupunguza nywele zake za kichwa, min ajli zina, kwa ajili ya mapambo, ma lam yablughu hadda tashabbuh fihi ar-rijal, muda wa kuwa hazitofikia nywele hizo katika hali ya kufanana na wanaume unyoaji wao, au kafirat, au kufanana na unyoaji wa wanawake makafiri, walfasiqati, na wanawake mafasik, kwa wanafanana mithili ya wanawake wa mitaani. Hivyo haitofaa. Tayib, masala vipi hukumu ya kumnyoa mtoto wa kike aliyezaliwa, mtoto mauluda wa kike kwa ajili ya kutasaddaq na nywele zake? Sisi tunafahamu kwamba pata mtoto siku ya saba unamnyoa, alafu unachukua nywele zake unakwenda kuzipima kwa sonara, alafu unatoa kwa mujibu wa uzani au uzito wa zile nywele kwa sonara, unatoa sadaka ya dhahabu au fidda ala alfuqara wal masakin. Je, mtoto wa kike ananyolewa? Masala haya yakawa yana khilafu mbele ya wanazuoni. Mahanabila wanaonelea hanyolewi mtoto wa kike, ushahidi wa hadithi ya Samura bin Jundub marfu'an inayosema kullu ghulamin rahinatun biaqiqatihi, kila mtoto anayezaliwa ni mwenye kuwekewa rehani na hukombolewa na hakika yake. Kila anayezaliwa ni maruhuna, amewekwa rahani, rehani amewekwa bondi, hukombolewa na hakika. Ile hakika akichinjiwa ndio ukombozi wake. Tudhbahu anhu yawma sabi', achinjiwe siku ya saba. Wa yuhlaqu ra'suhu, na anyolewe kipara kichwa chake. Nasema huyu hapa ni mtoto mdogo, kullu ghulamin, imekuja hivyo. Kwa hiyo anayenyolewa ni mtoto mdogo wa kiume, ghulam. Mahanafi wameenda kimadhhab kwamba kunyoa nywele za mtoto aliyezaliwa siku ya saba ni jambo mubah, sio sunna wala sio wajibu. Shafi'ia kama anavyosema Imam an-Nawawi, yustahabu halqu ra'si al-mauludi yawma sabi'ihi, ni jambo mustahabu linalopendekezwa kunyolewa upara kichwa cha aliyezaliwa siku yake ya saba. Qala ashabuna, wameyasema haya ashabu zetu wa Shafi'i.
Wayustahabu an yatasaddaqa biwazni sha'rihi, na ni jambo mustahabu atoe sadaka kwa uzito wa nywele zake. Kwa kitu gani? Dhahaba, dhahabu. Fa illa yaf'al, asipoweza kutoa dhahabu, fa fidda, bas atoe fedha. Sawaun fihi dhakar wal untha, wako sawa katika hii hukumu watoto wa kiume na watoto wa kike. Hakadha qalahu ashabuna, hivi ndivyo walivyosema wenzetu wa Kishafii. Kwa Shafi'i wanaonelewa mtoto wa kike na kiume wote wananyolewa, na Alimamu Al-Albani rahimahullah anaonelea hakuna tofauti, wa kike na wa kiume wananyolewa siku ya saba. Umeelewana vizuri hapo? Unanyoa nywele siku ya saba, unazipeleka kwa sonara. Sonara, gramu ngapi hizi? Ah, hii bwana ni gramu 10. Bas, gramu 10 dhahabu kiasi gani? Gramu 10 dhahabu labda 20,000 mathalan. Chukua hiyo pesa gawa kwa mafukara na maskini, au chukua hiyo dhahabu yenyewe kaigawa, au fedha yenyewe kaigawa, au thamani yake. Hadhir. Babu khidabi aidi nisai wa arjulihinna. Hadithi hiyo ya kwanza daraja lake ni hasan, akhrajahu Abu Daud wa ad-Daraqutni wa at-Tabarani wa akhrajahu at-Tirmidhi wa an-Nasa'i min hadith Ali. Na katika faida ya hiyo hadithi kwa ndani yake hupa ya Uislamu katika kumbakisha mwanamke kwenye pambo lake la nywele yake kwa ajili ya kustarehesha mume wake.